Mtazamaji wa Global TV, dakika 90 zimekamilika kati ya Simba pamoja na Geita Gold na zimetoshana nguvu kwa kufungana goli 1-1. Hapa naye shabiki wa timu ya Simba, naweza kuzungumza naye tusikie maoni yake anasemaje. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari, mchezo leo unauzungumziaje?
Mchezo wa leo bana ni wa ajabu tu.
Kwa nini?
Draw mbili hizi sio, yani sio kabisa.
Matumaini ndio imeshakata hivyo kwa wanasimba.
Juzi nilikuwa Chamanzi nikawa najiaminisha kwamba ligi bado, lakini kwa mpira huu najiuliza sana kwa nini benchi letu la ufundi natulanganya na wachezaji. Mchezaji anakuja anatusalimia salimia tu, migogoro yao sisi haituhusu. Kama wana migogoro na wachezaji wetu wakina CHAMA mara MORRISON, kama wana migogoro nao basi waondoke. Wakishaondoka wachezaji wale tupate wachezaji wengine. Sasa mchezaji anatoka kwenye gari anasalimia tu na mkono, anapunga mkono, anarudi kwenye gari.
Labda mchezaji gani ambaye amesalimia afu akarudi kwenye goli?
Kuna CHAMA pale kasalimia mara mbili, kuna Inonga. Sasa mambo ya ajabu. Kama wana migogoro yao ya kwenye timu kule kwenye nanili kwenye benchi lao la ufundi, sisi watu wache, mchezaji aondoke aje na mwingine anayetakiwa kucheza.
Kwa mechi unavyoangalia nusu finali ile itakuwaje? Wakati mnakutana na mpinzani wenu na mnacheza hapa hapa.
Kwenye ligi juzi nilikuwa Chamanzi nikasema ligi bado, lakini kwa mpira wa leo kwenye ligi tumetoka. Kwa sababu mtani wetu bado mechi mbili tu asafishwe kuwa bingwa. Ila kwenye FA hamna draw kwa hapa. Tarehe 20 ngapi? 28 hamna draw.
Kwa nini?
Wale wanajuliwa tu, yani hawawezi. Finali hawezi kufika. Tunawaondoa hapa hapa. Uhakika upo.
Na tumeona mwitikio wa leo kwa mashabiki umekuwa ni mdogo, sababu ni nini?
Mwitikio kwa benchi lilivyo linavyotufanyia. Mimi nalaumu benchi. Alafu na kocha angalia wachezaji. Ukiona mchezaji amefeli, hamna haja kumng'ang'ania. Juzi Chamanzi tumezidiwa katikati pale kiungo. Alikuwa Kanoti, Sasa na Mzamiru walifeli kiungo pale Chamanzi, tukafeli wakatu draw, wakapata draw Chamanzi. Hata hapa hivyo hivyo. Kiungo kimekufa. Kanoti mpira umekataa, Lwanga vile vile mpira umekataa. Sasa kule mbele mpira ikawa iendi. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kuangalia, hamna kuangaliza mchezaji. Kama mchezaji unaona kama yuko fiti unamtoa. Kwani umng'ang'anie kumwacha uwanjani? Unamtoa. Ndio shauri kwa kocha tu.
Okay.
Na asante sana.
Asante.
Naitwa Ustaz Simba.
Nani?
Ustaz Simba kutoka mkoa wa Kagera, Misenyi.
Ustaz Simba.
Na Ustaz Simba, yes.
Pia tunaye mama mwingine hapa, mwanamichezo, tunaweza tukazungumza naye. Sasa habari yako?
Mimi kwa jina naitwa Kijakazi Hamisi, mtoto wa mchezaji marehemu Hamis Mafumu Bilali Bombenga. Hey.
Mechi ya leo unaizungumziaje?
Mechi ya leo naizungumza kwa kweli sijafurahishwa sana na kwanza muamuzi, pili sijafurahishwa na kocha. Mechi unapoona mechi imeshaona hapa bado goli haijapatikana, tunaenda kipindi cha pili sasa kutafuta ushindi. Angalia, sifanya hesabu ya maana. Sasa Nyoni mimi sikuona hesabu yake, sikuona umaana wake ni nini. Kwa kweli tujafurahisha kitu kama hicho. Timu yetu tunaipenda na chama yetu tunalipenda, tutakufa nao, tuwezi tukuchukia. Nguvu moja.
Tarehe 28.
Tarehe 28 nawaambia wana Yanga, mchezo uliopatikana hapa sio mchezo utaopatikana siku yenyewe. Wajiandae, haturuhusu kutetema.
Jiuliza, kocha alikuja, tulikuwa tuna mechi 5 mkononi, akakabidhiwa timu mechi ya 6 hapa Kirumba, tulishinda magoli 3-1. Tukacheza mechi ya kimataifa tulishinda magoli 3. Iliyofuata mechi ya 3 yuko na timu tulishinda magoli 2-1 Geita Gold. Najiuliza mpaka leo huna kikosi cha kwanza. Hata kocha wa viungo hatufai, kila mchezaji akiguswa tu majeruhi. Bora rudi yule aliyokuwa anaipenda Simba kwa nguvu yule. Mwanangu Simba mimi yani ni duniani style yangu ni Simba, yani ya kwanza na Liverpool. Yani Liverpool baadaye kwa Simba. Unanielewa? Wewe unacho kwani mimi hata nashindwa yani nashindwa jinsi ya kuongea. Simba ni timu sawa, ni timu kubwa, lakini kocha apite hivi. Hatutaki kuanza naye labda ngoja labda ambacho labda naweza nikajua labda hajasajili yeye. Kweli muda wote sawa, forward pala haipo, lakini forward hatokee forward mwingine wa kigeni aje Tanzania avunje rekodi ya Kagere kama ilivyo Kagere alivyovunja rekodi ya Amissi Tambwe. Amissi Tambwe amefunga magoli 65 ya ligi kuu. Leo hii mwanamume kayavunja magoli 66.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.